Haleluya, haleluya, wana na binti za Mungu. Mimi naitwa Papi Lumona, ni mchungaji na mwalimu wa kanisa la Ebenezer Gospel Church. Nawapenda sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo nimepanda kwenye darasa hili la neno la Mungu ili nije tuchangie mawili matatu kwa safari yetu ya kwenda mbinguni. Na hapo ulipo, hebu funga macho tuombe. Tufunge macho tuombe sote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa siku nyingine ya leo. Asante Bwana kwa kibali hichi ulichotupea. Bwana Mungu, bariki mtazamaji wetu, bariki kila umoja Bwana. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Sasa naomba ufuatane na mimi katika somo hili la leo. Somo letu la leo linasema unajionaje? Wewe unajionaje? Mimi na wewe tunajionaje? Hebu sikiliza maandiko haya. Kitabu cha Methali 23 mstari ule wa 7 unasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake auwi pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Atakwambia kula kunywa, lakini moyo wake auwi pamoja nawe. Sikiliza mwana wa Mungu, unachokiongea hakina nguvu sana kuliko kile unachojiona mwenyewe ndani yako. Unaweza kusema karibu wewe ni rafiki yangu, lakini moyoni mwako ukajua huyu mtu sio rafiki yangu. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Midomo ama uso unaweza ukadanganya, lakini moyo hauwezi ukadanganya. Hauwezi kupita viwango kuliko jinsi unavyojiona wewe. Kiwango chochote ulichokikubali ni lazima utakiishi. Na kama unaishi kwenye viwango ambavyo haujioni mwenyewe kukua hapo, ni lazima ndani yako mtakuwa na bidii ya kutaka kubadilisha hiyo hali. Ndani yako mtakuwa na shauku ya kutaka kuishi unavyojiona. Unaweza kuwa maskini leo, lakini ikiwa kama ndani yako unajiona hali ya utajiri, utaanza kupiga hatua ya kukataa umaskini, na utasema umaskini ni temporary. Utasema umaskini ni kitu tu cha muda. Sababu wewe unavyoona nafsini mwako, unajiona mtu mwenye nguvu, unajiona tajiri, unajiona mtu mwenye mamlaka, unajiona mwenye ushindi, lakini unastukia unaishi maisha ambayo ni duni kabisa. Moja kwa moja ukishajua hivyo, utaanza kupiga hatua ya kusema hali hii ninayoishi sio ambayo Mungu amenikusudia niishi. Maana ndani yako wewe unajiona tofauti na unavyoishi. Ndio maana hapa Biblia inasema hivi, huyo mtu anaweza kuambia haya, kuja tule na tunywe, lakini moyo wake usiwe pamoja nawe. Maana haoni hivyo. Haonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sikiliza mwana wa Mungu, hata imani zetu zinategemea sana na jinsi tunavyojiona sisi wenyewe. Asikudanganye mtu. Imani tulizo nazo zinategemea sana na tunavyojiona. Ndio maana utaona watumishi wengi wanakuhubiria mambo ya imani, wanataka ujione tofauti, wanataka ujione wewe ni mtumishi wa Mungu, wanataka ujione wewe unaweza. Inawezekana kabisa unapitia changamoto, lakini hacha nikwambie, kama haujaikubali changamoto, Kama haujaona changamoto kuwa sehemu ya maisha yako, utafanya bidii ili utoke. Ikiwa kama unachokiishi sio kile unachokiona, basi hapo ulipo sio kwako. Sio kwako kabisa. Ni lazima utafanya hatua ya kusonga kule unapopaona wewe nafsini mwako. Sikiliza, mtumishi wa Mungu na mtu yeyote atakayeangalia video hii, ukijiona wewe ni maskini, hakuna jinsi mtu atakuja akutoe uwe tajiri. Ndio maana unakuta watu wengi anaweza kuwa na maisha ya kitajiri, anaonekana ni tajiri mjini, lakini anaishi kimaskini. Anakula kwa shida, anatembea kwa shida, usafiri wake ni wa shida. Lakini unasema mbona mtu anakaa tajiri? Ajioni kuwa tajiri, anajiona kuwa maskini. Na utaona mtu aliye na kipato cha kawaida akijiona kuwa tajiri, akijiona kama maisha haya ninaweza kujipanga nayo. Utaona mtu anabadilisha maisha. Anabadilisha maisha. Sikiliza mwana wa Mungu, mnaweza mkaajiriwa nyewe wote sehemu moja, mkapata mshahara siku moja, mkalipwa na tajiri wenu akawa ni mmoja, mshahara ule ule, hakujapunguka hata dola moja. Ukashangaa wewe unamkopesha mwenzako. Ukamkopesha mwenzako, unajiuliza mbona tulipokea sote siku moja? Lakini mbona sote tulipokea kiwango kimoja cha fedha? Inakuwaje? Yule ndani yake amejiona yeye ni mkopeshaji, amejiona yeye ni mtu wa kukopeshwa. Biblia inasema akopaye ni mtumwa wa yeye akopeshaye. Kwa hiyo ndani yake moja kwa moja ana hali ya utumwa, anajiona iko duni, hawezi kufanya chochote asipokuwa na madeni. Ukiwa mtu wa madeni, wewe ni mtumwa. Wewe ni mtumwa. Biblia inasema akopaye ni mtumwa wa akopeshaye. Sikiliza mwana wa Mungu, ni lazima katika maisha yako ujione wewe ni nani. Ujione wewe ni nani. Uwe na ile self awareness, self discovery. Ujione wewe ni nani, ujitambue wewe ni nani. Sikiliza, hakuna mtu atakuja kuambie wewe uko hivi. Kama haujajiona hapo, hauwezi ukafanya chochote. Kama uliwahi kufuga kuku, kuku hizi za kawaida tu, utakubaliana na mimi. Kuku ana tabia moja. Kuku ukimfunga kamba kwenye mguu, kisha ile kamba ukachukua ukaifunga kwenye kitu kingine, ikakaa hapo masaa mengi, ukija kufungua ile kamba kwenye mguu, kuku yule atikisiki. Hata ukimpushi, ukimsukuma, unataka kuku aende, hawezi kuenda. Maana ndani yake kuku huyo amekubali hali ile ya kuwa amefungwa, hata kama afungwi tena. Inamchukua kuku muda mwingi sana kuelewa, kumbe sijafungwa, kumbe niko huru. Inamchukua muda sana. Ndugu zangu, jinsi unavyojiona ndiyo matokeo ya maisha yako. Matokeo ya imani yako yanategemea na unavyojiona wewe mwenyewe. Ni lazima ubadilishe jinsi unavyojiona mwenyewe. Ukijiona wewe ni maskini, na utakuwa maskini. Ukijiona wewe ni mtu mwenye hali duni, na utakuwa mtu mwenye hali duni. Ukijiona wewe ni mshindi, na ndani yako kutakuja imani nyingine tofauti. Kutakuja energy nyingine ya washindi. Kutakuja mawazo mengine ya washindi. Hauwezi kuwaza zaidi ya unavyojiona mwenyewe. Hauwezi kuwaza. Hauwezi kuwaza zaidi na unavyojiona mwenyewe. Yaani mimi nikijiona niko maskini, siwezi kuwaza utajiri. Nikijiona mimi siwezi kabisa, nikijiona nafsini mwangu mimi ni mgonjwa na nitabaki kuwa mgonjwa. Lakini nikijiona mimi ni mshindi, mimi nimepona, hata kama nilikuwa na magonjwa nitakuwa nimepona, sababu imani yangu inaambatanishwa na ninavyojiona. Sikiliza, inawezekana hujanielewa vizuri. Unakumbuka kwenye Biblia yule mama aliyekuwa na shida ya damu, yule mama kwenye asili ya Kiyahudi alikuwa ametengwa, maana alikuwa ni najisi. Mungu alikuwa anaruhusu mtu anayetokwa damu mfululizo anatengwa, anakuwa najisi, hawezi kushirikiana na watu. Na ukionekana najisi, kuhani akiapprove, kuhani akiangalia akasema kweli mtu ni najisi, inatakana huwa unasema sema, unapiga kelele unasema najisi, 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 sababu wewe ni najisi. Yule mama ilifika tu akasema hapana, hili jambo haliwezekani kuendelea hivi. Moja kwa moja akajiona mtu mwingine tofauti, akasema unajisi wangu unaisha leo, unajisi wangu unaisha leo. Akajiambia kwenye moyo wake. Biblia inasema akasema kwenye moyo wake, nikigusa pindo la Yesu Kristo nitakuwa nimepona. Inawezekana yule mama aliona akisema aombewe, magonjwa yale ni najisi, watu watakimbia, ama watasema, watamuuliza kwanza, ulifikaje hapa? Wewe ni najisi, ulifikaje hapa? Kwa hiyo akaamua kukaa kimya na magonjwa yale, lakini akajiambia kwenye moyo wake, naenda kumgusa Yesu ili nipone. Na kweli bana, Biblia inatuambia kabisa wazi, alipogusa pindo la kanzu ya Yesu, ule mtiririko wa damu ulikauka. Na Yesu akajua kabisa kuna mtu alimgusa. Petro akamwambia, Bwana mkubwa, hawa watu wote wanaokusonga unasema kuna mtu aliyekugusa? Mbona hili swala halieleweki? Hili jambo hata halisikiliki, maana wengi wanakugusa wanakusonga. Lakini mguso wa yule mama uliambatana na alivyojiona, uliambatana na imani, ukaleta matokeo kwenye afya yake. Ukijiona kama wewe ni najisi, unaweza ukakufa ukiwa najisi. Ukijiona mimi ni mtumishi wa Mungu, utakufa wewe ni mtumishi wa Mungu. Utaishi maisha ya kumwogopa Mungu. Utaanza kuishi maisha ya kitumishi, maisha ya kuogopa dhambi, maisha ya kutaka amani na watu, maisha ambayo haina ukorofi ndani yake, maisha ambayo hata wale ambao wanakuchukia wanakuwa wana sababu ya kukuhukumu, wameamua kukuchukia tu, lakini moyo wako uko safi. Na pia moyo wao pia unakuwa unawahukumu, unasema huyu mtu kweli tunamchukia ni sababu tu anafanya mambo ya Mungu, lakini hana tatizo na watu. Unaona? Kwa ni lazima tuangalie tunajiona namna gani. Tunapojiona tunapata matokeo ya maisha yetu, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hebu sikiliza maneno haya. Acha nikupeleke huku. Nataka nikupeleke kwenye kitabu cha Hesabu. Kitabu hichi cha Hesabu, kitabu cha Hesabu. Hesabu nitaanza 13, baadaye nitaenda sura ya 14. Kwenye sura hii ya 13 wanaongelea sana jinsi Mungu alivyoambia Musa kupeleka wapelelezi kupeleleza ule mji. Lakini nitaanza mstari wa 26 ili kuokoa muda. Amena.
Nitaanza 26 kuokoa muda. Sikiliza jinsi Biblia inasema. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Aruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani uko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu wale mbele ya Musa, akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimesema hivi, somo letu ni aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa hebu sikiliza hapa. Sikiliza hapa mwana wa Mungu. Watu 12 wanaenda kupeleleza nchi hii ya Kanaani, ya Wahivi, ya Wayebusi, wa Perizi. Wanaenda kuipeleleza nchi ya Wahiti. Wakakuta kuna Wanefili wanaotokana na uzao wa Waanaki. Waanaki walikuwa ni watu magiant, watu wakubwa warefu, watu hodari kabisa. Walivyofika huko wakasema, du, tunakaa kama panzi mbele yao, lakini ndogisi pia wanavyotuona sisi. Kukatokelezea watu wawili wakajiona tofauti na wale 10. Sikiliza walivyojiona. Sura ya 14 mstari wa 6. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena kwa mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimuasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. Okay, tuishie hapa. Unaona, Mungu alipoona hali ya wale watu wanajiona tofauti na gisi Mungu alivyowaambia. Mungu anawaambia nendeni muimiliki nchi, lakini wao wanajiona panzi. Sasa ujiulize, panzi anawezaje kushinda vita akipigana na binadamu? Haiwezekani.
Lakini Kalebu mwana wa Yefune wa kabila la Yuda na huyu Yoshua mwana wa Nuni wa kabila ya Efraimu, wao walijiona ni watumishi wa Mungu, walijiona wametumwa na Mungu, walijiona sisi tumeenda kule kuja kuambia watu jinsi ya kupiga nchi hii. Ndio maana akasema msiwaogope, msiwaogope wala msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi, maana Mungu akitufurahia atawaweka watu hawa mikononi mwetu, nao watakuwa chakula chetu. Hebu fikiria wale watu 10, wale wapelelezi 10 walisema wao ni panzi mbele ya wale Wanefili wana wa Anaki. Hawa wawili, Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni, wao walijiona ni mashujaa, wakasema hawa watu watakuwa ni chakula chetu. Sasa sijui wewe unajionaje wakati wa changamoto, unajionaje? Unajiona wewe ni panzi ama unajiona wewe unaenda kushinda changamoto? Sikiliza mwana wa Mungu, hatuwezi kuwaza zaidi ya jinsi tunavyojiona sisi wenyewe. Tukijiona panzi tunabaki kuwa panzi. Tukijiona washindi kwa msaada wa Mungu, tutakuwa washindi kwa msaada wa Mungu. Sema amena kama unaanza kunielewa. Nataka uelewe, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hauwezi ukajiona tofauti na ukaamini tofauti. Hauwezi ukajiona tofauti na ukaishi tofauti. Mara nyingi vitu hivi vinaenda pamoja. Ukijiona wewe ni panzi, unaamini wewe ni panzi. Ukijiona wewe ni mshindi, unaamini wewe ni mshindi, na utaanza kuishi maisha ya ushindi. Hivi hapo ulipo, haujai kuona watu wanaambiwa wanaitwa pastor na sio mapastors. Wengine wanaitwa watumishi wa Mungu, lakini hawachungi kanisa yoyote. Sababu gani? Wanavyojiona wao inafanya wale watu wengine wawaite wachungaji. Na acha nikwambie, mwisho wa siku watu wao mara nyingi wanakuwa wachungaji, sababu waliona kitu kile ndani yao kabla hawajakuwa hata wachungaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya ndo maneno ya Mungu nataka tuongee na wewe kwa siku ya leo. Jaribu kufikiri unavyojiona mwenyewe. Hebu tafakari, unajionaje? Kumbuka, unavyowaza ni matokeo ya unavyojiona. Kitu kinachoonekana kinaumbwa na kitu kisichoonekana. Maisha yetu yanaumbwa na vitu na vitu visivyoonekana. Mungu atusaidie sana tuishi kama washindi, tujione tofauti. Inawezekana hata kwenye njia ya biashara ujione utafaulu. Usiwahi kujikatia tamaa kwenye maisha. Unajionaje? Shetani mara nyingi atakuletea mawazo ya kusema ya kwamba wewe hauwezi. Wewe hauwezi kwenda Ulaya. Wewe umerogwa sana. Hata Ulaya hauwezi kwenda tena sababu umerogwa sana. Hacha nikwambie, ukijiona wewe ni mtumishi wa Mungu, Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Unaweza ukarogwa na usirogeki, sababu wewe unajiona nafsini mwako ni mtumishi wa Mungu. Unajiona mimi ni chuma cha Bwana. Unajiona mimi ni nyundo, ninashinda kwenye kila changamoto, unavuka. Mungu anasema yes. Hao ndo watumishi tunaowapenda, watumishi wanaokuwa na imani, watumishi wanavyojiona wao ni watumishi wa Mungu, watumishi wanaoona Mungu kuliko kuona changamoto. Mungu atusaidie sana, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Usijione maskini. Inawezekana umezaliwa katika nyumba ya umaskini, lakini usikubali umaskini iwe ndo nembo ya familia yako.
Inawezekana kabisa umezaliwa katika familia ambayo haina sifa njema. Usikubali iwe ndo nembo ya familia yako. Wewe unaweza kubadilisha. Unaweza kubadilisha. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, nafikiri Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4, kuna historia pale ya Yabesi. Yabesi anatoka kwenye kabila la Yuda. Hebu angalie kabila la Yuda. Yabesi anaona kabila la Yuda ni kabila la washindi, kabila la makuhani. Lakini anakuja kuangalia maisha anayoyaishi na kulingana na historia ya ukoo wake haviendani. Akasema, no, this is not possible. This is impossible. We have to change this. Yabesi akamwomba Mungu. Biblia inasema Mungu akampanulia mipaka yake, akaongeza mipaka yake, akamtajirisha. Maana alikataa kujiona duni. Hata jina ya Yabesi sio jina nzuri, maana yake sio maana nzuri. Lakini akasema hapana, ijapokuwa hata jina langu linabeba sifa ambayo sio nzuri, mimi sijioni hivi, najiona mshindi, mwana wa Mungu. Usiwahi kujikatia tamaa, jione wewe ni mwana wa Mungu. Haijalishi uko kwenye dini gani, jione wewe ni mwana wa Mungu. Haijalishi unasali kwenye dhehebu gani, jione wewe ni mwana wa Mungu. Mungu atabadilisha maisha yako kulingana na jinsi unavyojiona. Ukijiona wewe umeshindwa, na utabaki kuwa mwenye kushindwa. Ukijiona mimi hata kama nimeshindwa leo, lakini kesho yangu ni njema, na kweli Mungu ataifanya kesho yako kuwa njema. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hebu nataka nikusomee maandiko haya. Labda haujanielewa, acha nikusomee maandiko haya pia. Nataka nikusomee maandiko haya kwenye waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana, mstari wa pili, mstari wa kwanza na wa pili. Sikiliza maandiko haya, sikiliza maandiko haya. Mwana wa Mungu, sikiliza maandiko haya. Mzee, kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sikiliza maneno haya. Yohana anamtakia mema Gayo. Anamwambia, mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe kwa mambo yako yote kama jinsi roho yako ifanikiwavyo. Mafanikio yanaanza rohoni. Ushindi unaanza rohoni. Kujiona ni jambo la rohoni. Hakuna mtu anavyokuona jinsi unavyojiona. Anayejua unavyojiona wewe ni wewe mwenyewe, ni dhamiri yako, ni nafsi yako, ni roho yako mwenyewe. Yohana anamwambia Gayo, naomba ufanikiwe kwenye mambo yako yote kama vile na anakuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Roho yako ikifanikiwa, maisha yako yanafanikiwa. Roho yako ikishindwa, na maisha yako imeshindwa. Kila kitu kinategemea na roho. Ndio maana hata wakati wa kufa wanasema amekata roho. Yaani roho imeisha na mwili unaisha na maisha yanaisha. Sikiliza mwana wa Mungu, ukifanikiwa kudhibiti roho yako, ukifanikiwa kuiambia nafsi yako mambo ya ushindi, maisha yako yatakuwa yenye ushindi. Na wala hauwezi kuogopa kuingia gharama. Ukiambia roho yako, mimi ni mshindi, mimi ni mtumishi wa Bwana, nataka matokeo 1, 2, 3. Matokeo yale yatatokea sababu umeamua kabisa kwenye moyo wako. Yaani moyo wako umeshafanikiwa Moyo wako umefanikiwa kukubali jambo lile, katika mwili wako inakuwa rahisi. Ndio maana mara nyingi mimi sipendi watu sana kusema naomba sote tufunge, naomba sote tufunge. Hapana. Mara nyingi mimi nafunga peke yangu. Sababu gani? Ukiambia mtu afunge na moyo wake haujafanikiwa kuelewa kama kweli anatakana kufunga, huyo mtu anashinda njaa. Anashinda njaa. Anashinda njaa. Ni lazima moyo wa mtu ufanikiwe. Ni lazima roho yako kwanza ifanikiwe. Roho yako ikubali. Roho yako iwe safi. Roho yako ijione kabisa naenda kufunga. Roho yako iseme hivi, next week naenda kufunga. Roho yako iseme next week naenda kufanya mafungo ya siku 3, naenda kufanya mafungo ya siku 1, naenda kufanya mafungo ya wiki moja, mafungo ya mwezi mzima. Na mwili wako unafanikiwa na matokeo yanaonekana. Sababu gani? Mwili una tabia ya kukubaliana na jinsi roho inavyoiamuru. Roho ndo inaamuru, inaamua mwili unaishije. Ukidhibiti roho yako, kila kitu kinawezekana. Ukijiambia nafsini mwako, mimi naona kama naenda kufunga wiki kesho, na utafunga. Lakini mtu akija kukustukia, akustukize, akwambie kesho naomba tufunge, sijui kama unaweza kufunga. Na hata kama ukifunga unafungia nini? Sikiliza methali hii. Labda nikuache na methali hii. Naomba nikuache na methali hii. Nataka nisome Methali ya 16. Nataka nisome Methali ya 16. Mstari wake wa kwanza. Biblia inasema hivi. Methali ya 16, Methali 16 mstari wake wa kwanza inasema hivi: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Unasikia? Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana uzipima roho za watu. Sikiliza maneno haya. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe. Ni lazima moyo wako ufanikiwe kwanza. Moyo wako uwe umeona picha halisi ya kitu unachokifanya. Moyo wako ukifanikiwa kuona hicho kitu, na mwili wako utakoperate. Mwili utakoperate kabisa. Inawezekana ukapitia hardship za mwili, uchovu, nini, vita, upinzani, lakini kama moyo wako umesema mimi ni mshindi, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi nitafanya 1 2 3. Kupitia kinywa changu watu watapona, kupitia mikono watu watapona, kupitia hiki watu watapona. Hata kama kuna kuja upinzani, utatoboa. Sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mungu anaangalia sana nia ulio nayo kwenye moyo wako. Hebu sikiliza. Nehemia alikutana na upinzani mkubwa sana, lakini alifanikiwa kwanza kwenye moyo. Aliona kwenye moyo wake anaenda kuujenga ukuta wa Yerusalemu. Ukuta wa Yerusalemu ulijengwa au kujengwa? Jibu ni ndio, ulijengwa. Je, alikutana na upinzani? Ndiyo, alikutana na upinzani. Aliacha kujenga? Hapana. Sababu moyo wake uliona ushindi au kuona vita. Moyo wake uliona mafanikio au kuona kushindwa. Basi mtumishi wa Mungu na wewe mwana wa Mungu unaye nitazama kwa siku ya leo, naomba ubarikiwe na somo hili. Majina yangu ni mwalimu na mchungaji wa kanisa la Ebenezer Gospel Church. Mungu akubariki sana. Bye bye.